Tanasha, nimekulea tangu ukiwa mtoto katika mila na ada na desturi za kidini yetu. Tena nimekuelimisha wewe. Afu aniambia hapa tuko na mimba. Wewe, hii ni aibu gani unaenda kwa nyumba yangu wewe? Njoo hapa.
Kama nilivyokuambia, Jama Festival ina vitu vingi sana, hususan sisi wa Afrika. Leo tumekutana nchi tano tofauti, ikiwemo ndugu zetu kutoka Kenya, nao walikuwepo hapa katika Jama Festival na tumewaona na tumeona jinsi igizo lao lilivyokuwa zuri. Na hapo ulipo nahisi unatamani kuwatambua kwa majina yao mmoja mmoja, na pia watatambulisha wao kundi lao linaitwaje na labda walipatanaje katika kuungana. Kabla ya hapo, naomba tuwatambue majina yenu mmoja mmoja, alafu tumpate kiongozi atuambie jinsi siku mliokutana. Mtazamaji anataka kutambua kwa majina, si unaitwa nani?
Naitwa Ruth Mweni.
Ruth Mweni. Na hapa kati pia kuna dada naye wakutambue.
Naitwa Eunice Kanini.
Na hapa
Josephine Ashivaka. Josephine Ashivaka.
Joseph Maina aka Sonko.
Naitwa Mwalukumbi, jina lingine maarufu ni Likobei.
Nami najulikana kama Peter Mwega Kanywa.
Hawa ndio watu ambao waliotoa igizo zuri ambalo tumeliona na tukalipenda. Labda tunataka tutambue kiongozi wa ili kundi ili apate kutuambia vizuri kwamba limetokea, limeanza lini na jinsi gani mlikutana na vitu gani vizuri vizuri ambavyo vinaendelea kufanyika. Karibu.
Kwanza nachukua huu muda kusema asante kwa kutukaribisha Tanzania na katika Jama Fest. Hili ni kundi ambalo limetoka Kenya na sisi tunajumuika kama wasanii ambao wanatambulika pia kule Kenya. Tunaigiza kwenye televisheni na pia kwa events ambazo zinakuanga mle. Tulikutana kama wasanii. Unajua kama wasanii lazima mkutane pamoja, na pia tunatambulika kama wasanii.
Mtazamaji anataka kutambua katika television ni television gani ambayo labda anaweza akaendelea kufuatilia vipindi ambavyo mnaendelea kuvifanya?
Tunapatikana katika runinga ya TV47 na kipindi chetu pale kinaitwa Marafiki Reality Show. Tunajaribu kuwaelimisha watu kwa ujumla kwamba sisi ni watu wa kimo kifupi, lakini ufupi ule haujatuzuia kufanya mambo yetu. Wengine hapa ni walimu, wengine ni wazazi, wengine ni wafanyibiashara, wengine wamesoma mpaka kwenye chuo kikuu na wengine pia wanafanya kazi na serikali. Kwa hivyo si ati kimo chetu kimetufanya tukue na kule kukua kama sisi twahurumiwa. Hapana, sisi twatafuta opportunity na tukitafuta opportunity tunaeleza huo ujumbe.
Labda mbali na hii sanaa unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi na serikali na Ministry ya Youth.
Yeye anafanya kazi na serikali. Labda dada, na wewe watu watambue, mbali na hii unafanya kazi gani pia?
Kazi yangu ni ususi.
Ususi. Na yeye mwenyewe tunamwona anavyopendeza. Dada pia?
Mimi ni mwalimu wa ECD ama wa chekechea.
Hey, huyo ni mwalimu wa chekechea. Jamani, raha sana. Haya, tuendelee. Kaka hapa nayo anataka kutambua.
Yeah. Mimi nami ni askari. Fanyia jimbo la Kiambu County. Niko na ranki ya kopro.
Tupo na kopro. Nafahamu hilo umepata kulijua. Asante, tunaendelea na baba hapa.
Jina langu Mwalukumbi, na mimi nafanya kwa serikali tukiwa chini ya Ministry of Energy, shirika la kusafirisha mafuta na pipe Kenya Pipeline.
Na Kenya Pipeline.
Hey, nafahamu umeona. Bado tunamaliza na kijana hapa.
Mimi kazi ambayo umeona nikifanya, hiyo ndo kazi tu mimi hufanya. Mimi ni mwigizaji hata nchini Kenya.
Nafahamu hata hii nini yake unaiona kwamba huyu ni msanii yeye complete, ila hapa dada unamwona kwa sababu yuko sehemu nyingine anabadilika badilika. Na tunataka ujifunze wewe mwenye zana tofauti usiyejua maana ya maisha. Maisha anataka kutafuta na kujitambua. Si tatizo kwamba eti oh, mimi niko hivi basi nishindwe kufanya hivi. Wasanii na wanafani zao tofauti.
Uko na
mimba.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.